Kwanza kwenye swali.
Kwenye swali niambie.
Anza kwenye swali. Jonathan Ikangalombo, mchezaji wa Vita Club, anahusishwa na Yanga Afrika ya Tanzania. Tuambie sasa mchezaji huyu waambie Yanga Afrika wajue.
Yaani na sisi hapa sisi.
Yaani nyie kwa mchezaji mzuri ni bahati kwa sababu anafunga, anacross, yaani kila kitu yeye anafanya ni mchezaji mzuri. Hapo sio mkosa adabu sana, yani ana nidhamu nzuri.
Nidhamu.
Lakini tamaa, unajua sio kwa tamaa. Tamaa yani Simba kwa akimpa kidogo anatoka. Haina wengine kama.
Sasa hapa Tanzania timu yenyewe ni Yanga.
Sasa mimi nakubali, mimi sijakataa hayo mambo, lakini mjipangeni kwa sababu dogo Yanga naiona.
Kwa unavyoiona Yanga, wewe Yanga si unaiona? Ikangalombo anaweza kucheza pale, anamtoa nani? Kuna Pacome, kuna Maxi Nzengeli, kuna Fiumki.
Yanga kwanza kiufupi Yanga ina wachezaji wengi wa pembeni na wa midfield wengi sana.
Tatizo midfield wale anawaga sometimes anaenda pembeni.
Sisi ndio Saule Ikangalombo acheze midfield, anacheza pembeni. Kwa hiyo pale nafasi anayo, hamna mtu anaweza
Pembeni.
Nafasi ipo.
kumtoa. Ipo pale, ipo.
Ikangalombo na Elie Mpanzu wamecheza pamoja Vita, si ndio? Msimu uliopita. Yupi bora kwa unavyoona?
Wanavyoona Elie Mpanzu bora.
Elie Mpanzu. Ah, una.
Niulize kwa nini sasa, si unaniuliza kwa nini?
Ah, kwa nini sasa kwa nini?
Anaitwa Elie nani? Kwa nini?
Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu.
Niulize sasa, ni wewe niulize kwa nini sasa bora? Niulize kwa nini?
Kwa nini bora?
Kwa nini bora?
Kwa nini bora Elie Mpanzu?
Yule jamaa anaweza kucheza midfield yani. Anacheza pembeni na midfield yote anacheza. Yaani yule jamaa unaweza kumkuta anaenda kuchukua mpira kwa kipa kule. Anakuja nao. Yule jamaa anajua cross, yani mabao yote aina yote yule jamaa anafunga. Lakini
Elie Mpanzu.
Ngoja tumuone.
Ikangalombo yeye anasubiri apewe mpaka midfield impatie mpira ndio anaenda nao, lakini kwa nguvu anazo, lakini Elie Mpanzu ana uwezo mkubwa sana, yani sifa za mashabiki bado zinamsumbua.
Ah, mimi siwezi kukubali, siwezi kukubali.
Yani kiufupi akija akizoea mashabiki sio tu waone.
Siwezi kukubali. Hadi niwaone wote wawili. Hadi niwaone.
Wewe timu gani hapo Bongo? Hapo Bongo Simba gani?
Mpanzu nimemuona muona kidogo lakini
Mimi mnyama, mimi Simba, mimi mnyama.
Ah.
ah, ndo maana.
Sio hivyo.
Ah, ndo maana.
Unajua kwa nini? Mimi siwezi nikatrend, tunasema tunaangalia mimi mechi nilikuwa naziona, najua mchezaji anacheza vipi, anacheza vipi. Ule Mpanzu unajua nani? Ule Ikangalombo kapata sifaje? Kulikuwa chani Algeria kule, ile chani Algeria. Hiyo ndio alipata sifa, alitoka mara tatu, mechi tatu zote katoa ndio mtimaji mchezaji bora.
Alikuwa man of the match. Yeah. Alikuwa na bleach jekundu hivi.
Ndio kapata sifa.
Kama Soso Juma Siamale.
Hapo alikuwa wapi? Alikuwa DCMP. Katoka DCMP, alipopata ile sifa ndio kwambia sasa washabiki wachezaji wa Kongo sifa. Alipopata ile sifa kurudi kakataa kucheza kwa timu yake. Kakataa kabisa. Kaenda wapi? Katufanya enda Ulaya. Kurudi karudi asivita. Hivi ndio basi kabisa alikuwa mkataba wa miaka miwili. Mkataba wenyewe unaisha mwezi wa kwanza. Jamaa akasemaje, kadanganya eti si amefanya harusi kule. Anasema enda Zanzibar kula bata na mkewe. Kumbe mwamba anakuja hapa.
Kwa hiyo
Anakuja wapi? Mimi naeleza vizuri.
Kumbe yupo kiufupi yupo hapa mwamba yupo.
yuko Bongo.
Kule tunamtafuta yupo hapa.
Kwa hiyo kama Elie Mpanzu alivyokuwa na goma goma hata kwenye mazoezi atokei.
Ameficha. Kama vile Mpanzu naye kagoma yeye.